Kisa hapa cha mwanadada ambacho mimi pia bado naona pia mtanisaidia sana. Sijui tafanyaje, lakini kuna kisa hapa ambacho naomba mweze kunisaidia. Amesema hivi. Amesema, habari ya leo Melody, nzuri nashukuru. Anasema ninaitwa Pauline. Nimeolewa lakini mme wangu alipoteza kazi miaka 2 iliyopita. Wazazi wangu wameamua kuchukua watoto ili waweze kuwapeleka shule. Mme wangu anakataa. Nifanyeje? Hatana makubwa. Udada anasema kwamba ameolewa kwa kipindi kirefu ndiyo, alafu kwa bahati mbaya miaka 2 iliyopita mme wake akapoteza kazi. Sasa wazazi wake wamemwambia we can help the situation, wacha tusomeshe watoto, wacha tuwachukue tuwasomeshe. Mume amekataa. Kawawa anasema ulisikia wapi? Hata Kawawa anakataa. Niko faida ya watoto Kawawa. Niko faida ya watoto jamani.
Nasema hakuna shida.
Hakuna shida? Wachukuliwe.
It's okay. Yeah, waende shule.
Okay, Kawawa anasema is okay. Pole, nilikuwa na misquote. Unajua yeye anaongea kwa ishara, so I thought anakataa. Anasema hakuna shida. Kawawa anasema it's okay, watoto wachukuliwe na wazazi waende shuleni. We unasemaje? Dada atasaidikaje? Anasema mme wake amekataa. Mme wake hataki watoto wachukuliwe na wazazi wake waende kusoma kule. Labda shule ambayo ni ya bora zaidi kwa karibu na wazazi. Labda huko ndo wazazi wana uhakika watoto watapata elimu nzuri. Sasa mume alipoteza ninio, alipoteza kazi na amekataa watoto asiende. We unasemaje? Kawawa amesema it's okay, hakuna shida. Na mimi nasema hivi, kwani hawawezi akawasomesha tu wakiwa wanaishi na wazazi wao? Kwani babu na nyanya hawawezi tu wakatuma hiyo pesa? Is it a must wakuje nyumbani ndio wapelekwe shuleni? Because you still can support them from a distance. Kwani watoto wangapi sisi tunawasupport na tuko hapa Nairobi? Si kuna watoto tu unatuma pesa kwa shule, you get the account number, school's account number. Kama unaogopa labda mtu atapitia kwa mama Pima, si unalipa tu kwa account na una make sure mtoto ana uniform, ana viatu. Lazima wajukuu warudi nyumbani kijijini ndio wasomeshwe na hawa wazazi. Ama wanataka kutoka huyu mwanamme? Unajua nyinyi dada zangu pia nyinyi mwasiwaelewi. Ama mnataka kumtoka huyu mwanamme? Mwanze na watoto. Watoto warudi kwenu. Haya, mwapeleke shuleni. Urudi mjini ukaekae na mme wako. Wazazi waseme pia wewe uambie pia hata hapa sasa hakuna hata chakula. Wakwambie haya njoo sasa ukule chakula nyumbani. Mnataka kutoka huyu mwanamme? Because in my sober thinking they can support the children from town. Ni wakuje hata kama mama atatembea ama ndugu atatembea, muende kwa shule, mtafute shule gani nzuri ambayo wazazi wanataka kugharamia, wachukue account number na kila kitu na walipe. Si lazima watoto waje kijijini.